Kwingineko, viongozi kutoka jamii mbalimbali zinazoishi kaunti ya Laikipia walikongamana kujadili jinsi ya kusuluhisha mgogoro ambao unaoshuhudiwa kati ya wamiliki wa mashamba na wafugaji katika sehemu hizo. Mkutano huo ambao ulihusisha gavana wa kaunti hiyo Ndiritu Muriithi na wawakilishi wadi katika baadhi ya maeneo ulizalisha mapendekezo chungu nzima ya kutafuta amani ya kudumu.
Cha kutafuta haki baada ya kuuawa kwa mamia wa mifugo wao kwa risasi na kile cha wamiliki wa mashamba katika eneo hili la Laikipia ndicho chanzo cha mkutano huu wa kutafuta suluhu. Hapa viongozi kutoka jamii za Samburu, Pokot, Kikuyu, Kalenjin na Turkana waliandaa kongamano la kutatua mgogoro huo uliosababisha maafa.
Katika mwaka moja iliyopita ama miezi 10 na ngapi? 14. Askari polisi 11 wameuawa katika eneo hii yetu. Raia 17 ambao wameuawa katika miezi 17 ambayo imefanya nini? I mean 14 ambayo imepita. Askari polisi 11. Raia 10 na ngapi? 7. Askari polisi 13 wamejeruhiwa. Raia 36 wame.
Kando na kulalamikia kudorora kwa hali ya usalama, viongozi hao hawakusita kutoa mapendekezo ya kisheria wanaonuia kutumia kuleta mabadiliko.
Ambao wako hapa na kuna majority leader.
Wanasema kuwa ni sharti jamii hizo kutatua shida zao wenyewe bila kuwahusisha wengine.
Samburu hapa ako hapa, Mturukana hapa ako hapa, Mpokote ako hapa, Mkikuyu ako hapa. Shida haiko kwa sisi wenyewe kama wana Laikipia, kwa sababu sisi ni watu wa moja, lakini shida ni kutoka kwa neighbor, kutoka Nyandarua, kutoka Samburu, kutoka Isiolo, kutoka Baringo, kutoka kwingineko.
Kama ni mtu ako na njaa ya malisho, aje aombe katika mikakati tutakayoweka naiba ya kati ya Laikipia na serikali ingine ya Baringo, ya Isiolo na ya kwingineko.
Mojawapo wa mapendekezo ni kuwa wafugaji waepuke kuingia katika mashamba ya kibinafsi bila idhini, ama sivyo watachukuliwa hatua za kisheria.
Wakati wa kiangazi tunakubali wale ndugu zetu wa kutoka Samburu, wa kutoka Baringo walete ng'ombe wao hapa, lakini wakileta ng'ombe hawafuati sheria. Mtu anakuja, ukimuuliza anapochunga kwa shamba yako, anasema mimi sichungi shamba, ndio yako.
Mimi sina uoga, sitakosa kufanya vile nimefanya ukirudia tena. So chunga sana. Chunga ng'ombe zako. Kama uko na shida ya nyasi, omba jirani yako. Acha tusikaa kama kwani hii si Kenya. Watu wengine wanabeba bunduki wakati sina itisha watu wa kuandika polisi, kwa nini ukuji?
Haya yanajiri baada ya viongozi wa Samburu akiwemo mbunge Naisula Lesuuda kutaka serikali kuwafidia wafugaji waliopoteza mifugo wao kwenye tukio ambapo zaidi ya mifugo 300 waliuawa na maafisa wa polisi.